Mimi nataka kusema namna hii, Waluhya tumetumika na hao watu wa maji kwa muda mrefu, na saa hii sisi vita za watu ya Wajaluo, Waluhya tafadhali, sisi hatutaingililia. Tumekuwa tuking'ang'ania kijana yetu Edwin Sifuna. Leo Registrar of Political Parties asha gazette kwamba Oburu ndio party leader wa ODM. Sasa sisi tunataka kuambia kijana yetu Sifuna, is high time you above ODM. Is high time uachane na Oburu aendelee kulala. Unajua Ruto atakangi mtu mwenye ako na akili. Wewe umaisikia Oburu tangu akuwe MP, alichaguliwa MP for the first time, alichaguliwa 1994. Wewe umaisikia Oburu ata ameenda mahali anagawa bursary? Oburu there is no any development ameleta. Kwanza Oburu kwa maandamano yote yenye Raila alikuwa anaenda, Oburu hakuwa anaenda. Kama Oburu hakutembelea baba yake, Raila, brother yake Raila akiwa ndani kama ameshikwa na Moi. Sasa atatembelea wewe kijana mwenye una kitu? Sasa sisi walio tafadhali tuachane na hii ng'ombe inaitwa Ondiek Dictatorship Movement. ODM saini ya watu ya familia ya Odinga na mtu ashaoa hiyo familia ni William Arap Mashamba Ruto.
Ndugu Yesu Kristo.
Ndugu ya Yesu Kristo. Oh, huyo si ndugu ya Yesu Kristo. Hiyo ni mwizi. President wetu wa bunge la wananchi alituambia tofauti ya Ruto na Yesu ni kama jua na mwezi, kwa sababu Yesu anakuja kama mwizi, Ruto ni mwizi tayari.
Qualified.
Yesu alifufua watu, Ruto anaua watu. Sasa unaona hiyo tofauti? Na that's why tunasema Waluhya, sisi tuna campaign na tunataka kuungana na watu wetu wa mlima. Sisi hatuchukui kiti ingine kama si deputy president of Kenya. Na for this country to change, lazima Mkikuyu na Mluhya wafanye kazi pamoja.
Ja.
Si hawa Nilot, wengine wanajiita Highland, wengine wanajiita River Lake. Wezi na watapeli. Raila amekufa kama amepeana shamba, ajengewe maplot at affordable housing. Tangu lini ukaona Raila akapeana kitu? Ruto ndio huyo tulikuwa na Moi 24 good years. Alitupora, alitunyanyasa, ndio huyo akarudi huko. The same same ni huyo Ruto tena. Sisi ndio Kenya ibadilike. The only people who have heart ni Wakikuyu na nani? Waluhya. Si hapo tumemaliza?
Na by the way, wa Kenya, hakuna vita tutapigana kwa sababu ya mwanasiasa mwenye hana akili. Tutakaa kama mandugu na madada. So we Aaron Cheruiyot, kama unasikia unataka vita kabisa, mimi nakuchallenge. Twende street fight. Walai, hii Nongwe twende street fight na yeye anipige.
Na askari wasikue.
Aaron Cheruiyot jitolee na askari mkae kando. Mimi na Aaron Cheruiyot. Tuonane mimi na wewe. Walai, uniangushe wewe, niamini wewe ni mwanaume. Street fight twende.
Nakuja akiwa na
Acha hiyo ujinga uko nayo. Kwani wewe una wewe?
Kuumana.
Ah, iko. Wewe iko. Bora kushinda. Wacha. Sasa hiyo ya kuumana, bora mmoja mwenye atauma mwingine kama yake ni mrefu, mimi najua pahali nitauma.
Bora mmoja atoke na alama.
Mimi niko na siri ya pahali ya kumuuma.
Na usimtolee.
Mkia.
Vita si bora ni kushinda. Si bora ni Aaron Cheruiyot kuja street fight na Ole Mbute walai.
Kushinda.
Wacha kushinda ukiongea ongea hapo. Ati ukirusha mshale tunarusha, ukirusha mkuki tunarusha, ukirusha rungu tunarusha.
Kijana 17 years.
Ngojeni. Hiyo upuzi ya 207 hiyo. Hiyo hamtarudia tena hii Kenya.
Eh.
Walai.
Waambie hakuna mwenye amebeba mtoto.
Hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Wewe, acha hiyo ujinga uko nayo. Na Susan Kihika, tutaki kuwaona mkiongea kwa mtandao. Tunataka kusikia na Kimani Ngunjiri, huyo mtu amesamoniwa kwa DCI na tupatiwe full report ameandikisha ni nini na alikuwa anaongea hivyo kwa nini, na hiyo mikutano walikuwa wamefikisha mipango yao mpaka wapi? Otherwise I challenge you Aaron Cheruiyot, kuja tukutane street fight, tuone pale utanipeleka mimi. Kwani yeye ni nani? One time.
Na hiyo vita ikuwe Kasarani Stadium.
Hapana, ni street kwa barabara, super highway juu, gari. Rounders ni poa. Sikakuja Kanongwe, round hapa. Ni mchape na nimkojolee. Wewe, nakuchapa na nikukojolee mimi.
Atasema ulimshinda kwa sababu alikuwa home ground.
Ghasia wewe.
Atasema ulikuwa home ground.
Basi siiwekwe, itawekwa wapi? Ni wapi? Leteni ground.
Nyayo.
Ground ni gani poa wase?
Atalanta.
Round ni wapi?
Kibra.
Atasema ni home ground. Wacha tukue fair. Ground tuicheze wapi?
Pale Kiandutu.
Kiandutu atasema bado ni ground. Chagua. Wewe hata tumekuachia sasa, chagua ground. Aaron Cheruiyot, mimi nimekuchallenge street fight.
Mbele ya State House.
Tuonane.
Na makarao wasikue.
Ghasia wewe. Haya, wacha sasa tukaribishe president wetu wa bunge Muthee Wanjohi.
Na mwananchi Githurai.
Askofu.
Askofu Bishop.
Bishop.
Padiri. Na sakramenti utalipea lini wewe? Sakramenti.
Au ufai sakramenti, unafaa ile ingine ya kuteremsha.
Nini?
Si ya kuteremsha sakramenti.
Hiyo labda saide tot mbili, saide tunakutana na Aaron Cheruiyot.
Kuje tusome list ya wale watu wetu walikufa. Wale watu wetu William Ruto alisema wapigwe marisasi. Wale watu wetu walikufa juu ya agreed parliament yenye ilikuwa inajaribu kupitisha finance bill. One time.
Ni one time.
Alafu tukiisoma sasa, William Ruto after umewafufua ukuje uongee na si wao walienda wakatuacha sisi, waliacha wametuambia wewe ni one term.
Na sisi.
So until wao waongee waseme wewe ni two term, hapo ndio tunaweza sikiza. Hata ufufue Yesu, huh? One term.
One time.
Unajua kuna wakati tunafaa kuongea ukweli, si kuna wakati ukweli lazima isemwe. Yeah? One time.
One time.
Sasa mnataka niseme nini ingine hata nyinyi? Oh, mkutano ni kesho, si ndio?
Saa 10.
Mkutano ni kesho saa 10. Everybody is invited. Wewe karibu, si ndio? Karibu tuweze kuongea. Na mkutano hii ni ya harmony, si ndio? Ndio tujue tunasonga mbele ama tu, lakini nimeona ile one time.
Ni one time.
Na wenye mko live hapo online mjue tunanunua kamera. Mwenye hata fika saa 10 unaweza rudisha saa nyuma.
Kamera.
Tukimaliza wewe huku one time.
Kuje.
One time.
Ni one time.
Yes, tunanunua kamera, tumepata hiyo 20,000. Pia tuliongea na watu wengine na wakani promises mzuri mzuri. So tutakuwa tunahesabu yenye imeingia, si ndio? Yenye ya promises, tunajua hata Ruto ametupromise na hatupati. So yenye imeingia ndio tunahesabu. Tena tunafaa kufurnish ofisi, lakini hiyo haiwezi tulemea sana, si ndio? Haiwezi tulemea sana. Bado tutaifanya vizuri vizuri. Ofisi yetu itakuwa ya heshima.
Lazima ikue mpaka ikue kitu sawa, kitu sawa, eh? Si ndio?
Unajua imekaribia kwako, unaweza kuja kulala hapo.
Kama yenyewe. Ni kuona si nikesha huko.
Sinalala kwani iko shida. Kesha ni huko.
Ni mkesha huko kila.
So ukiwa na anything uko nayo unaweza tuma kwa hiyo namba. Ukituma mimi nitafikisha ujumbe, na nisipofikisha useme hapo sikufikisha. Si ni ukweli? Si wakituma mimi nale one time.
Naleta.
Na mtu wa laptop bado hajatupatia, tutaendea kwake. Najua, unajua mimi ni yule ukiniambia kitu lazima nikujie.
Tutaenda, si unajua tunaendaga sisi.
Tutaenda. So tutaendea. So tumalizia, kuna mtu akona kitu kingine ya kusema?
Hatuoni.
Tunafunga mkutano, mwenye ana kwake akae hapa, tutabaki.